Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Infoz Channel popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni Jackson Jambele, Bizman na kuweka safi kabisa. Bana, leo ni tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2024. Tunafahamu jambo ambalo linaendelea pale kwa Lupaso, uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ni kuhusiana na kilele cha wiki ya mwananchi, ambapo leo Young Africans wapo katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwa lengo la kwenda kutambulisha wachezaji wapya, full squad ambayo itakwenda kuitumikia Young Africans kwa mwaka 2024 2025. Lakini pia kuna mechi ambayo itapigwa ya kirafiki pale dhidi ya Red Arrows ambapo italindimba kupitia uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa kupitia siku ya leo kuna mambo mengi ambayo tulikuwa tunayatazamia ambayo yataweza kujitokeza kupitia siku ya leo, kwa sababu tunafahamu kwamba jana tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2024 wekundu wa Msimbazi Simba ilikuwa ni kilele cha siku ya Simba Day, ambapo ilifana kinoma noma kupitia dimba Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na tuliona watu takriban 60,000 kuweza kujumuika kwa ajili ya kilele cha Simba Day. Sasa wengi walitamani kufahamu kwa leo kipi ambacho kitajiri bana. Kwa taarifa ambazo tupo nazo hapa ni kuhusiana kwa Young Africans kuvunja ile rekodi ambayo iliwekwa na wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo leo Young Africans wamefanikiwa kujaza ule uwanja mapema mno, yani mapema watu wameingia uwanjani na viti kuweza kufulikwa na watu, yani hakuna space yoyote ambayo ilikuwa ikionekana majira ya mchana, tofauti na kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambapo walikuwa wakijivuta kuweza kuingia kupitia dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Young Africans wameweza kuzamiria na kuisubiria kwa hamu hii siku ambayo ni leo, na wengi mashabiki wa Young Africans wanakwenda kukitazama kikosi chao leo kikimenyana na Red Arrows kupitia dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia utaona jinsi gani ambavyo mwitikio wa watu katika kununua jezi mpya unavyoonekana, kwa sababu asilimia kubwa wale ambao wanaonekana kupitia picha mbalimbali ambazo zinawekwa kupitia mitandao ya kijamii wakiwa kupitia dimba Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, utaona ni asilimia kubwa ambayo imeweza kuingia huku wakiwa wametinga jezi mpya ambayo tayari imetambulishwa. Jezi ya kijani, jezi nyeusi, bila kusahau ile jezi ya njano ambayo ni maalum kabisa kupitia msimu mpya ligi kuu soka Tanzania bara mwaka 2024 2025. Na siku ya leo wananchi bwana wanakwenda kusubiria burudani ya kutosha kutoka kwa Harmonize, lakini pia Mario TZ, bila kusahau Meja Kunta kwa upande wa Singeli. Hawa ndo moja kati ya wasanii ambao wanakwenda kutoa burudani ya kutosha kwa wale wanachama, lakini pia mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza kupitia dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. E bana, tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakusogezea zile taarifa zote kuhusiana na yale matukio yote ambayo yatakuwa yakiendelea kupitia dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwa Lupaso.